Na mtazamaji, kidogo tukiachana na masuala ya siasa, chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma kimeisihi serikali kutoa fedha na kuwalipa wafanyikazi hao haki yao. Katibu mkuu wa chama hicho Daktari Charles Mukhwaya amezungumza mapema hii leo huko Nakuru alikoitaka serikali kuzingatia mkataba baina yake na wafanyikazi wake.
Kama wafanyikazi katika vyuo vikuu, mkataba ambao tuliweka tukaweka sahihi na waajiri wetu na serikali yenyewe ya kwamba wafanyikazi katika vyuo hivyo watalipa mishahara mpya na pesa za nyumba mpya ifikapo tarehe 30 Juni mwaka huu. Serikali haijapatia vyuo hivi senti hizo, na kwa hivyo wafanyikazi katika vyuo vikuu hawajalipa mishahara zao mpya, hawajapata senti zao za nyumba mpya, na ili hali mkataba upo uliwekwa sahihi bila kushurutishwa, na mkataba huo hata sahihi ukasajiliwa huko katika mahakama. Ni kwa nini serikali yangojea wafanyikazi waanze kuwasukuma, waanze kurindima ngoma na wakiimba nyimbo za ukombozi ndiposa wapate kuwalipa wafanyikazi? Kwa nini tuwe na tabia namna hiyo kama nchi? Kwa sababu leo sisi tunaambia serikali, tunaiomba serikali kuu ifanye hima, itoe fedha kwa vyuo hivi ili navyo vipate kuwalipa wafanyikazi wao senti hizi. Tunaelewa siasa ambazo zinaendelea katika nchi, kwa sababu tunataka kuambia serikali kwa njia nzuri tu wasingojee tena wafanyikazi katika vyuo hivi waanze kurindima ngoma kwenye barabara wakiongezea ile temperature ambayo tayari iko juu ya kisiasa. Haitakuwa nzuri kwa nchi. Iwe ni kazi yao, waione kuwa ni wajibu wao kama serikali kupeana fedha bila kushurutishwa.